Katika hadithi hii anatuambia Iblis ametengeneza arshi yake katikati ya bahari, anatuma jeshi lake kila siku kutoka kuja kwa watu kwa ajili ya kuwashawishi, kuwagombanisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwadumbukiza katika maasi na madhambi mbalimbali. Atakuja mmojawapo katika wanafunzi wake au watoto wake, baada ya kumaliza kazi yake hurudi katika arshi. Kuna riwaya inasema wanarudi baada ya swala ya Isha. Anasema leo nimefanya kadha na kadha. Iblis anamwambia mtoto wake yule, wewe hujafanya kazi yoyote. Yule ambaye Iblis anampongeza na kumweka karibu na kuambia wewe ndio wewe na wewe ndio hodari na wewe ndio unastahiki kupewa zawadi, ni yule atakayesema ewe baba Ibilisi, leo nimepambana na mwanamume mpaka kampa mke wake talaka. Ibilisi anafurahia hilo. Lidhalika ulama wanatuambia faidha kana faraqu rajuli limraatihi mahbuban liiblisa fala shakka annahu makruhun inda rabbil alamin. Ikiwa Ibilisi anafurahia kuvunjika kwa ndoa za watu, kutoka kwa talaka, bila ya shaka Allah subhanahu wa ta'ala hilo halifurahii.